Oya. Kwa sasa unaondoka na vitu umekusanya tu bila kuniuliza.
Kwani kuna shida?
Sasa hivi si inabidi ulipie mjomba.
Yaani mimi nilipie?
Sasa si biashara hii brother.
Biashara? Wamekwambia hii ni mihogo. Hizi ni mihogo. Hivi ni viazi. Hivi si ni nguo tu mtu anavaa. Hapo naona kama sijui nataka kunichanganya wewe, sikiliza. Mimi hapa nina
Bro, hebu sikiliza. Hii ni biashara. Umekuja hapa mimi najua ni mteja. Umekuja unachagua vitu. Haulizi size, haulizi bei. Unaondoka navyo. Sasa wewe unaondoka navyo vipi?
Mimi nikuuliza hapa si kwa Kamara Gospel Store.
Hapa ndo Kamara the Gospel Store.
Sasa kama ni kwa Kamara, kwa nini ni nani nilipie mimi? Wewe una jina la Kisukuma hiyo. Na wewe si ni ndugu. Yaani jina la Kamara ni la Kisukuma. Sasa mimi nikifika sehemu yoyote, sehemu mtu anaitwa Kamara ni ndugu. Sasa ndio maana naingia sehemu zote nachukua nguo.
Brother, sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo brother. Sisi tunauza hivi vitu. Ingawa tunauza kwa punguzo, lakini sio kwamba ndio uondoke nayo kama ilivyo. Tunauza vitu bei rahisi sana. Hizi raba tunakuuzia hii raba kama hii 50,000.
Maanisha sasa hivi watu mmesha kuwa na roho mbaya kweli. Hata kama ungenipunguzia ila ungenipa tu mimi nivae. Maana sikiliza. Basi nifanye kitu kimoja, umesikia? Nitaka nivalie tu. Kuna mdada hivi nimeshamlagai nataka nikavae hata kasuti. Nimemwambia mimi ni wapi.
Bro, wewe ungesema toka mwanzo nikusaidia hata t-shirt. Sikiliza sasa. Mimi kwa sababu wewe umeamua kuja kwa Kamara the Gospel Store, na sisi tunadili na mavazi na kuwapendezesha watu.
Wewe unaweza nikabadilika nikawa mzuri.
Unaweza ukabadilika ukawa safi kwa bei rahisi kabisa, bei ambayo haihitaji kuvutana vutana sana, haihitaji umalize mate yako kwamba nipunguzie. Hapana, bei ya punguzo. Kama unavyoona t-shirt tunauza shilingi 18,000, 15,000, 10,000. Jeans tunauza kuanzia shilingi 19,000, 18,000, 10,000. Zote zipo. Hauhitaji kuchagua vitu afu unaondoka navyo bila kulipa. Siku nyingine utapigwa kama mwizi.
Basi sisi Wasukuma ndivyo tulivyo. Sasa fanya kitu kimoja, umesikia? Hii si usimwambie mtu. Yaani wewe ni wewe tu. Mimi sikiliza. Basi fanya kitu kimoja, ni azime kiatu, umesikia? Na kivaa siku hizi na kurudishia. Mimi nishajua kwamba
Kwa swala la kuazima hapa sisi hatuazimishi. Sema nikupe, nikusaidie.
Au basi nisaidie.
Basi siku nyingine ukija kwanza unasalimia, unauliza vitu bei.
Hivi sikukusalimia.
Hata kusalimia hujanisalimia bro.
Ngatira. Wangaruka. Murasana. Mwanani. Nakukisha mwanani.
Haya sawa, ngoja nikutafutie kiatu. Haya, chagua kiatu pale.
Chochote.
Chagua pale.
Sisi katika maisha yetu kama Wasukuma sisi tunavaa unyama mweupe.
Sawa, sasa hichi unajua ni nini? Unajua hii ni Jordan ngapi?
Inaitwa Jordan.
Hii inaitwa Jordan.
Jordan mbona ni ndugu yangu tu jirani yetu pale na mijibu Sukuma.
Sio huyo bwana. Hii brand ya mbele, hii brand USA. Unaona USA.
Maana yake ni kiatu. Ndio kinaitwa jina la mtu.
USA nchi.
Ni nchi.
Hiyo Amerika hiyo.
Maana hata kule kwetu nchi ni nyingi, mara kuna nchi
Sawa, basi mambo yasiyo mengi. Umelizika nacho hichi?
Basi nimesharidhika nacho.
Haya, ngoja nikufungie basi.
Mpaka mna utaratibu wa kumfungia.
Wewe ni mteja, wewe ni mteja. Siku nyingine si unakuja na hela. Kwa hiyo wewe kwetu ni mfalme. Sisi wateja kwetu ni wafalme.
Yaani nimekuwa mfalme sasa hivi.
Wateja kwetu ni wafalme. Ingawa leo umekuja una nini?
Jamani sikilizeni, mimi niwaambie tu Msukuma popote anapofika anaonekana ni mfalme. Sasa leo hii nimefika kwa Kamara na niligossipo na nilisito, nimeonekana mfalme. Sasa sahau kufika kwa Kamara, ujipatie suruali, jinzi, tisheti, viatu mbalimbali, kuna masuti ya kufungia ndoa. Mimi nanili ungeniazima na kasuti ngagenda kaenda sawa.
Hiyo siku nyingine.
Siku nyingine.
Hiyo siku nyingine. Leo ngoja nikusaidie tu
Ila baba, Sawa, nakuomba iwe siri yako.
Ambaye upendezi. Wala usijali, imekuwa siri yangu. Karibu sana.
Usije ukamwambia mtu yoyote.
Karibu sana the Kamara the Gospel
Kamara the Gospel. Yaani jamani sikilizeni mimi niwaambie. Ili ukitaka kupendeza, wewe kama ni binti, ni baba, ni mama, ili upendeze ni kwa Kamara Gospel
Store.
Hakuna mtu mwingine ukitaka kupendeza. Sasa wewe karia, wewe mtoto mzuri, unawaka, unang'aa, alafu unajikuta kweli huna kila kitu. Unapopita hueleweki, unashindwa kunaenda kununua vitu vizuri kwa Kamala Gospel.
Kamala the Gospel Store.
Ah, basi basi basi, kama nimesahau basi.
Karibu sana.
Haina shida.
Allah, Allah, Allah.